Dokta, mpenzi wangu yupo chooni, anakuja na nitakupa hela yote utakaotaka ili umdanganye tu. Kaja hapa tupime tujue nani ana shida kwenye kizazi. Akija mwambie au baada ya vipimo mwambie wote ni wazima.
Kwa nini danganye?
Huyo kafika. Nisaidie dokta, nisaidie.
Karibu, ingia. Baby, nimekawia eh?
Hapana, hata hapa nilikuwa naongea na dokta. Dokta, huyu ndo mpenzi wangu.
Hospitali yetu haipimi vizazi, mngeenda kuangalia hospitali nyingine. Kweli muhenga aliosema milima ikutani alifikiria sana. Sikuamini kama ningekuona tena. We kiumbe upo hujafa. We kijana, beba hicho kirusi chako ondoka nacho. Hii ndo kauli yangu nzuri ya mwisho. Watupangia kuondoa kama nani bwana? Ulijua tulivyoachana nitakonda. Mpenzi wangu huyo alikuwa ni ex wangu. Na shangaa serikali imemwamini kumpa hospitali jamani. Kila nikitumia busara unaikwepa. We baba, huyo namjua, anaitwa Helena, hana wazazi. Na sio kwamba ashafariki, wapo, ila wenyewe ndio washamzika mtoto wao. Mtoto ameshashindikana mpaka kwao, akilewa anatamani kila mtu. Anavaa nguo za kumtega mpaka baba yake. Mamake akaona muda si mrefu mtoto wangu anaweza akazaa mdogo wake. Maana baba yake mwenyewe akili zake amelewa masaa 24. Sijawahi kumuona chupa ya maji, achoma tu maini. Atacha kumuona mwanae mchepuko. Mama kalifukuzulia mbali, ndio ikaja kuliokota mimi, halina pa kwenda, shepu imevia damu kwa kutembea, na alivyokuwa na umbo kavu, akivua nguo unaona mbavu zake zimekaa kama nguzo za umeme. Na hiyo shepu kama mwindi wa kuchoma. Kama ulikuja kupima kizazi ndugu yangu, wewe ni mzima. Kama ni huyo mwanamke kizazi hakishiki mimba wala adabu, hakishiki chochote hapo kilipo. Kipo wazi tu kinapokea magonjwa na kuyahifadhi. Siku akija kuzaa mtoto huyo, ukija kupishana naye una kaswende, ukikosa gono una upalanta, ukikosa upalanta basi una ukimwi wa kuchemsha, ambao dawa yake hata unywe maji ya kuoshea kidonda hauponi. Mzaliliko is typing.
Kuachana is recording voice note.
And then boom, funga kazi sasa. Alifanyia operation sijui ya kutoa nini tumboni, najua mwenyewe na dokta wake. Wiki tu yupo klabu, mshono umeshakaza kwa umalaya, acheza mapiano juu ya meza. Uchungu anaga huyo, nakwambia nimekaa naye miezi miwili tendo hanipi. Kila mwezi napata mara mbili. Kumbe siku 28 analala na jini maaba. Sijui ametongozaje jamani, huyo sio mwanamke, ni msalaba mwekundu. Ukimuona kaa pembeni ya wewe anapoenda. Ukimsimamisha unazidiwa kama sio kufa. Yaani hapo ulipo utakuja kuchanika moyo na kwa pressure ya magonjwa. Kama shakufa mwili na kama ona kalivyochongoka kwa ukimwi wake. Ukimwi wake mbaya kuswipe.
Tuondoke tukaongelee nje.
Bado mnaenda kuongea nini jamani? Msikeni unaye nguruwe mwenye kipini. Mnaenda kupanga nini sasa? We naye ni wale wale. Umekuja hapa kuomba useme uongo, kumbe kweli wote mshaungua vizazi. Nyie njoni. Pumbavu mapwinyongi nyie. Dada, benki yetu haibadilishi pesa. Mbona kama wanifokea? Si uniambie taratibu nitaelewa. Unaeleweshwa hauelewi, tukuchape fimbo, si mtu mzima. Jamani, mbishane mmalize, tupo kwenye foleni. Hatujaja kutamia benki. Saa nzima mnajivuta kama wanaohudumia ni vilema. We mzee, nawe fungua benki yako ndio upangie masharti wafanyakazi wako. Mzee na meno ya udongo, usitake tujuane kiundani, nihudumie niondoke.
Hadija, benki hakuna kelele. Kama kuna mtu anasumbua, ita walinzi.
We baba, sikujui. Mimi hata sisumbui. Ila utakachojionea mfanyakazi wako asiponyamaza, utaacha sehemu zote zilizo wazi zimeshangaa kwa utakao yasikia. Mambo ya huyo kibwengo mdako, simenti ya Pemba haijengi hata msingi wa choo. Ana mambo mazito kuliko mafuta ya nguruwe. Sasa nihudumie niondoke.
Hadija, unamjua huyo?
Mwizi anajulikana tu. Mimi nipo benki, baba yangu baharia, mama yangu mwanajeshi mstaafu, na naweza kujua na wazee wa chawi.
Kwa hiyo kuja kufanya fujo kwenye benki yetu. Security.
Msikieni na huyu msemaji wa makahaba wa benki, nimefanya fujo gani na wewe? Yaani umechomoza ghafla kama msisimko wa kula embe bichi, hujui maongezi yameanzia wapi. Mimi nagombania sehemu yangu nayo kwenda nyumbani, maana mbele anzisha fujo. Nimekaa hapa saa nzima na ma CCTV yenu mnapenda kutuangalia. Huduma zenu kama pesa mnazinya inatoka moja moja, ndo mkusanye ya mfanyakazi, ya mlinzi, ya mkurugenzi, ndo mumpe mtu. Yaani kama mtaki simuuze benki, wakae wanaojielewa. Huu Shikorobo alikuwa ni mpenzi wangu na shepe kama mnazi umepinda, alikuwa mpenzi wangu, ilibaki masaa 8 ni muowe. Ni hizo mbio ulizokimbia, ungekuwepo hapo ungehisi ni ateza imepita mbele yako. Tunajuana vizuri.
Mlinzi, hebu subiri kwanza. Mzee. Samahani kama ulikuwa unatetea sehemu yako, kama phone ilikuwa itembei, samahani bwana, tusamehe sisi. Mimi nilifikiria vibaya, nilijua unapiga tu kelele.
Napiga kelele ovyo mimi chula. Nikusamee hujajua chochote. Mmenisukuma kwenye mteremko, alafu mnaniambia nisimame. I say it can't be normal like that. Mimi sina shida kuwatangaza. Nikutangaze na kujua. Ila huyu angefanya niwatangaze sasa.
Msamaha mtaomba mwisho. Chukua maji, kunywa polepole, nikupe stori. Wewe askari, shusha hiyo bunduki, tuliza kilanga cha kupiga piga. Sikiliza stori ya. Ni mimi Mkandala Yombo. Picha yetu inaanza kama ifuatavyo. Ilikuwa Alhamisi, nimevurugwa hatari na njaa mpaka wadudu wadogo naona wakubwa. Nipo stendi na jua la stendi lilivyokuwa kali kuliko la nje ya nyumba yako. Si nikaona mrembo huyo kwa nje ni mrembo. Hii, ngoja niendelee. Basi bwana akawa anaongea na simu. Ho, umenikalisha stendi masaa mawili, hautokei, futa namba yangu. Akakata simu. Akavu, ukimwangalia hapo kavurugwa, haelewi achukue boda au ndege. Lakini kwa macho ya nyama ukimwangalia kabisa unaona huyu kimwali majini hana hela ya nauli. Maana kwa mvurugo ule kama uhalisho wa maragi ya kuchacha angeita boda akaondoka. Lakini akaanza kuzunguruka kama kapewa kazi ya kuhesabu sisimizi. Akifika 50 wanajichanganya, anaanza upya tena. Kwa kuwa mimi ni mzee wa zamani, nishakula chumvi ikaisha, nikahamia kwenye magadi. Nikasema ho, ngoja. Nikapiga simu ya uongo. Halo. Uko wapi? Mbona umeniacha kwako umeondoka na gari yangu? Hebu wai bwana, mimi nalitaka. Sasa bwana, customer care wa benki alivyosikia kuna mtu ana usafiri wa kugawa, alitoa jicho kama kabako la jinamizi lenye miba. Nikajifanya nimevurugwa nikaondoka. Ili ujue kama huyo ni fisi, akiona binadamu anamfuata nyuma ajua mkono utadondoka. Saa ngapi hajanifuata? Kumbuka huo muda na hamu tu nimfuatilie matofali akajengee mbele. Haya bwana, nikasikia kaka na mvi anaziona. Mzee kamuita kaka, nikajifanya sijasikia. Nikijiangalia mimi si ni mbaba. So kaka, nikajifanya sijaelewa. Najifanya natupatupa mikono kama nimetoka kwa fundi kanishonea suti siku ya harusi, suti fupi. Umemaliza maji meneja, ongeza mengine, naendelea story, utajuta kumwajiri. Basi bwana akanikimbilia kama ananijua, akanishika mkono, kaka samahani, sijui nimekufananisha lo. Nikasema hii sura yangu chafu uko mzima hawajui nimefanana nani, ushaiona wapi kama sio ushangingi mpya? Kimoni moni hapo. Nikasema huyu kahaba mgeni mjini. Nikamwambia mimi hapa nahisi kama mimi nimekufananisha, si tulisoma wote. Nikambatiza na jina, nikasema ni Irene ye. Saa ngapi atakubali? Si ndo tukaenda kuongelea kwa rafiki yangu, kumbe ndo kwangu. Yeye asubiri gari. Huo muda nikashaliwa na classmate wake wa stendi. Haya, tunapiga stori huo muda sasa. Anza safisha kucha. Kwenye mfuko nilikuwa na 5,000 tu ambayo nilikuwa naenda kubeti. Izae isingezani ningeala kwenye banda la kubeti mpaka hasira zangu ziishe. Haya bwana. Nikampa, nikamdanganya kwenye gari yangu ndo kuna hela. Alafu niliyempa apokee simu. Basi akajua ni bonge la tajiri, akaondoka.
Yombo, inatosha, sitaki shari.
Sitaki shari, nyimbo ya Rashidi. Basi bwana, nimemkanyaga mwezi mzima hajawahi kuona hata gari langu. Siku hiyo nimepanga kumuoa kimya kimya. Nimeamka sioni, nikanawa mpaka maji ya moto, lakini wapi? Nikampigia simu dokta wangu nikamwelezea dalili. Kwanza akaniuliza, Yombo, uko peke yako? Nikamwambia ndio. Si ndio akanielezea. Kumbe ni UTI imejaa machoni mpaka sioni mbele, mwenzangu hajali wala nini, ndo kwanza yupo saluni. Mimi na sweti, UTI zinalia zipo kwenye mwili ambao hawajazoea. Kuda dadeki angalia alichokifanya sasa. Nikaenda ukweni, nikasuuza mpaka waliokufa. Alafu nikavunja ndoa siku ya ndoa. Wewe uogopi? Puja za kupeleza. Hey. Kumbe ndo kakiranja kanada kakuu kama kwa wanaojiuza Afrika Mashariki, na pale ilikuwa inasumbua ni UTI yake moja, na UTI karibia 70 mwilini, hazina pa kwenda, kila mwezi naongeza moja, na hana mapumziko kwenye ukahaba huyo.
Askari, hebu mtoe nje.
Huo muda napigiwa simu sasa. Wakati hebu niacheni bwana, hebu niache. Niache bwana. Askari hao, askari naye unanuka kikwapa, hebu niache bwana, nitembee mwenyewe, kikwapa chako hicho. Mtafia kwenye kwapa lako, hebu nitoe bwana, kwapa lina ukakasi, hebu niache nitoke mwenyewe.
Hawa wateja wanavyoniangalia.
Nilisahau nimemponyoka askari. Baba yake huyo sio baharia, hana ubaharia wowote. Nisaidia fundi. Hata kulinganisha tofali hawezi. Mama yake mwanajeshi wa wapi? Jeshi la kudanga au? Yeye na mama yake wote akili moja, sura ishakuwa nyekundu, kilimu zimedunda. Niache na askari.
Mungu wangu, nimedhalilika leo vibaya.
Wewe usisema umjui.
Ndo ulisema hivyo.
Umesahau we. Maliza foleni yako njoo ofisini.
Na ninawaambiaje, na kanja benki kila atakayetoka na malizia story, mkitaka mnipige risasi mniue, sijali wala nini. Kumbe babake we, najali roho yangu. We. Mungu nisaidie mdomo wangu ufike kwenye daladala.
Ndo naingia sasa hivi kazini. Hao mashuka toka saa ngapi? Hii ni nyumba ya kulala wageni, sio kwako.
Leo sipo sawa, niacheni naumwa mafua.
Kaanze kukusanya mashuka kwenye vyumba ufue. Mimi mengine hayanihusu. Chumba namba 205 usiingie, bado wamelala.
Naenda kuwaamsha, yani nisisafishe kisa usingizi wao. Gesti zote ikifika saa 3 au saa 4, awe ameala waziri, awe ameala mkuu wa wilaya, wanaamsha kusafisha vyumba. Wenyewe ni kina nani, malaika au? Naenda kuwaamsha, yani niwaache afu wakiamka ndo nifue. Kama wanahangaishana kimapenzi, naenda kuwaamsha, kuwakatisha, watafanya baadaye.
Hivyo wajielewa kweli, wameingia alfajiri ndio maana nakwambia waache.
Wametuma wakeshe klabu. Narudia tena, leo sipo sawa, niacheni. Kila mmoja asimame kwenye kitengo chake. Sio kuninyanyulia shepu kama chips yai imeliwa upande, kuniingilia kwenye kazi yangu. Leo sitaki kuongea, mniache kabisa. Naenda kuwaamsha tena, naanzia chumba hicho hicho. Nikute wamechafua mashuka. Hey, wewe sikilizia milio.
Jamani, huyu sijui meneja alimpendea nini mpaka akaenda kumpa kazi.
Hodi hodi, mtu wa usafi. Namba 205 humu ndani, hodi. Hapa unakuta wote wapo kwenye ndoa. Hello. Sina mudi ya kupayuka jamani. Hebu mnielewe jamani. 205 humu ndani. Mtu wa usafi, nipo nje.
Brother, kwani hawezi anza vyumba vingine chokafanya cha mwisho? Tumetoa hela brother. Mbona huduma zenu mbovu? Ndio umefunza hivyo kusumbua wateja? Ah, ukiona kimya si unakausha.
Nikausha afu wale nani, sina tomato wala chumvi. We upo kazini na mimi nipo kazini. Nachotaka ni mashuka tu. Naombeni chumba kisafishwe alafu mtaendelea.
Brother, nielewe mimi na kipengele ndani.
Tupo tofauti. Wewe kipengele chako cha kutoka jasho la raha na ukata mauno ya uzazi kujizolea magonjwa. Mimi natumia mikono kumaliza kipengele changu mpaka ngozi inabaki kwenye beseni. Mngenipisha, hisia zipo, sio kwamba zinasafiri, mtazikosa. Mngenipisha nikafanya kazi yangu.
Babe, kwa nini mbona mzozo?
Ah, ni mtu wa usafi, namuomba hata saa moja hataki.
He, mhudumu mwenyewe ndo huyo. Mazito kutoka mwenyekiti wa mtaa mpaka msafisha vyumba vya gesti jamani. He, maisha yanaenda kasi na hayana hata huruma. He, hii ndio da. Babe, acha niongee naye. Ah, we mhudumu, tuachie saa moja, wewe ukazuka takupa 2000.
Sijatumia kilugha wala Kichina. Naombeni mashuka leo naumwa. Kama unaitafuta shari leo jamani, mimi sipo huko.
Kwani mpenzi wangu unamjua huyu?
Eh, namjua, alikuwa mpenzi wangu. Yeye shida yake mapenzi tu kuhudumia, alafu na mimi sina jinsi ya msaada.
Ah, basi nimeelewa kitu. Kama ni mtu wako basi kafanya makusudi. Alikuwa apiga chabo amekuwa anachungulia. Si ungepiga hodi ukashuhudia mechi live.
Wakati unafungua mlango ulitoka harufu kali ya gonjwa lililozeeka. Sikujua ni kaswende au kisonono. Kumbe ni huyo yupo ndani. Hiyo na uhakika ni kisonono. Huyo hata bila kumpima na uhakika anayo. Nawaambia vizuri, naombeni mashuka. Mnanitukana kimjumuiko, mmeungana kunishusha. Sasa nipo tayari. Nyie mnataka nini? Kwanza mtoke, huduma zimefungwa. Mkatafute gesi nyingine kubadilishana jasho.
Hatutoki, amua cha kufanya.
Nyanya karoti hivi doli na bwana wako mlinuia wakati matoka ba kuja kuzinzika hapa. Mbona swala lilikuwa ni dogo tu? Wenyekiti wangu umefikaje kwenye masuala ya mashuka?
Babu we, kama imekuuma tapika, wivu tu. Kama unataka si useme ufunguliwe mpaka uchungulie.
Kwa utupu gani wa kung'aa ulionao mpaka nile chabo na hiyo shape kama na kunywa maji, utalizishwa mwanaume gani lote lote haina asina siko. Wakati wenzako wanaumbwa wanapewa sehemu za kuwatambulisha kimaumbile, ukaenda wakimbilia diaba. Una ndoto za kuzaa pacha 20. Eti yo ungetaka si ungeingia ukaangalia live. Mimi najijua na huruma. Siwezi kumwangalia mfamaji, naona kabisa hapa alipo atapatapa swimming aliyokutana nao ni maji ya utosi. Upo na bwawa la mtela alafu unajisifu. Kwa kipi? Naomba mashuka maletea mdomo. Wenzetu hapa makazini nyie mnazinzika saa 5 hii mnaiseza kuchezea. Mlivyosikia hodi, macho yamewatoka kama ng'ombe katafuna pilipili na mashuka mtanipa. Nikikuta na ukurutu wa ikahaba mtaenda kuyafua wenyewe. Hamuwezi kumwacha mtu apone. Leo sina hamu ya kuongea, lakini mnalazimisha tu. Hawezi kujionea huruma ulipotoka. Masisita walikuokota, wakulea, wakufukuza. Yaani masisita wa watu wanakufundisha kutunza bikira, wenda kuchanulia waumini. Utaacha kulaanika sasa hivi unazura tu na beseni lako la kuosha vyombo, yote anaye anasuuza tu mwenye chombo chake, mwenye kijiko, mwenye upawa. Ni kwa suzia tu. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Ila wewe sasa umri wako ni zaidi ya shetani, lakini huo muda kwa malaika ndo huna, ndo kwanza unaingia gesti alfajiri. Yaani watu wanaamka waende masokoni wakafungue magenge yao, wanandoa wanandoana kwanza ndo waende makazini. Nyie ndo mnalala, nani watafutie hela? Wote ni vishandu.
Yombo, wasumbua wateja wengine, mbona msumbufu?
Eti msumbufu miki chomi, wewe ndio umekuja ghafla kama meseji ya songesha, umechoka kupokea za makahaba huko reception eti. Wewe ndio malaya tu kuolewa. Una miaka 3 kazini mpaka bosi akakuona kama dada yake, hujaolewa, una familia, hela sijui unapeleka wapi? Wazani hatujui kama unahonga.
Yaani wanaume watafuta wanawake wahonge, wewe enda kuonga wanaume. Kama umepewa sura zege, si utafute zege mwenzio mtulie. Unarukaruka tu kama una sehemu ya kupeleka hizo hela, nipe mimi nikutunzie. Kaba wewe tena unikome, nimesema leo sina mudi, niache jamani, mafua yamenikaba.
Kwani brother, hakuna chumba ambacho kipo tayari?
Hakuna chumba cha kuwapa. Kama nataka kumalizia, kamalizieni stendi, hakuna atakayewashangaa. Mtanipisha nichukue mashuka au niendelee na darasa. Chukua tu, mimi na mpenzi wangu tunaondoka. Na mkaoge jasho lenu zaidi ya super glue. Yaani mwanamke atoa mvuke wa kisonono, mwanaume atoa gonoplasi. Mtaacha kuzalisha kunguni kwenye gesti za watu. Hebu tokeni humo ndani jamani, tokeni humo ndani, vaeni muondoke.
Vaa mwana tuondoke, hebu vaa mwana.
Pia ndoe mashuka.
Ondoka.
Mnanipisha au niingie mwenyewe?
Mkoba. Tunatoka.
Tunakuja brother.